Kwa majina naitwa Eliyusta Haule. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya usafirishaji, lakini pia ni mtu ambaye napenda kufanya tafiti mbalimbali hasa zinazohusiana na uchumi wa bluu na usafirishaji kwa njia ya bahari. Na siku ya leo nimetamani kama vijana, kama wananchi ambao tunatamani kufanya uwekezaji kwenye uchumi wa bluu, lakini pia kwenye sekta ya usafirishaji au uchukuzi kwa njia ya bahari, tufahamu baadhi ya sera, miongozo na mikakati mbalimbali ili tuweze kutekeleza uchumi wa bluu. Ninamaanisha kwamba uchumi wa bluu uwe katika vitendo zaidi, sio katika maneno. Na kama umeshawahi fuatilia katika hii channel, niliongelea kwamba kuna jitihada mbalimbali ambazo serikali yetu inafanya kuhakikisha kwamba uchumi wa bluu unakuwa ni wa vitendo. Na tukumbuke kwamba uchumi wa bluu ni kitu ambacho ni kipya, ni dhana mpya kwenye jamii, sio katika jamii yetu tu, bali hata katika nchi za Afrika, hata katika ulimwenguni kwa ukubwa wake, kwa sababu kuna sekta nyingi ambazo zilikuwepo, lakini uchumi wa bluu umeanza karne ya 21, na ndio maana ukisoma sana utakuja kukutana na maandiko ambayo yanasema karne ya 21 inajulikana kama karne ya uchumi wa bluu, Blue Economy Century kwa Kiingereza. Kwa sasa sisi kama Tanzania, serikali yetu imeweka sera gani? Yamkini wewe ni kijana unasomea mambo ya usafirishaji kwa njia ya bahari, lakini bado ufahamu sera zipi ambazo zinakulinda au zinakuongoza. Yamkini wewe ni Mtanzania na unatamani kufanya uwekezaji katika sekta ya bahari, lakini je, unajua sera ambazo zitakuongoza katika kufanya uwekezaji huu? Kwa sera ziko nyingi, nitazitaja moja moja, alafu baadaye nitakuja kuzielezea. Kwanza kabisa kuna sera ya uchumi wa bluu ambayo hii imetoka mwezi wa 4 mwaka 2024. Kabla ya hapo Tanzania, hasa Tanzania bara, tulikuwa hatuna sera inayosimamia mambo ya uchumi wa bluu. Tulikuwa tuna sera ambayo inaongelea uchumi, sera ya maendeleo ya uchumi kwa ujumla. Lakini kwa kutambua uzito wa swala la uwekezaji kwenye uchumi wa bluu, serikali yetu imekuja na sera ambayo itaelezea jinsi ambavyo tunaweza sisi kama wananchi kunufaika au kufanya uwekezaji katika uchumi wa bluu. Na pengine kwa mtu ambaye hajawahi sikiliza vipindi vya nyuma anaweza akajiuliza kwamba uchumi wa bluu ni kitu gani? Tunapoongelea uchumi wa bluu kuna aina nyingi, dhana nyingi ambazo zinaelezea uchumi wa bluu. Lakini sisi kama Tanzania au sisi kama nchi yetu na nchi nyingine nyingi za Afrika tumechukua ile dhana ya Umoja wa Mataifa ya Ulaya, European Commission Perspectives on Blue Economy, ambayo hii inaelezea kwamba dhana uchumi wa bluu inahusisha dhana zote ambazo zinahusisha mambo ya usafirishaji, uwekezaji, utunzaji wa mazingira ya bahari, lakini pia na mazingira ya maziwa makuu. Kwa sasa kama hapa Tanzania tunaongelea bahari ya Hindi, lakini pia tunaongelea ziwa Nyasa, tunaongelea ziwa Victoria, tunaongelea ziwa Tanganyika, tunaongelea ziwa Nyasa. Kwa sasa hata wale wananchi ambao hawajawa ukanda wa pwani bado wanaweza kufanya uwekezaji. Ukiangalia katika sera ya uwekezaji nchini, unaweza ukafanya uwekezaji popote ndani ya Tanzania ikiwa tu wewe ni Mtanzania. Na kuna vigezo ambavyo nilikuwa navisoma kwa wawekezaji wa ndani, wanapata vigezo au masharti nafuu katika uwekezaji. Lakini isiwe tu kuwekeza katika bahari ya Hindi, unaweza ukawekeza katika maziwa makuu. Kama wewe ni mkazi wa Mwanza, unaweza ukawekeza katika ziwa Victoria. Kama ni mkazi wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, unaweza ukawekeza katika ziwa Nyasa, ambao hili nalifahamu vizuri na nimeona kwamba serikali yetu, mkuu wa mkoa pale anafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba utalii wa ziwa Nyasa unafufuliwa na unakuwa bora zaidi. Hayo ndo maziwa makuu ambayo sisi tunayo kama Tanzania. Lakini hii sera ya uchumi wa bluu Imekuja na mkakati wa utekelezaji. Maana kuna sera halafu kuna mkakati wa utekelezaji wa hii sera ambayo hii na yenyewe imetoka mwaka 2024. Na hizi sera sio kwamba zimefichwa. Ukienda kwenye tovuti za serikali utakutana nazo. Ni muhimu kusoma ili uweze kufanya uwekezaji sahihi. Kwa hiyo kwa kuendelea kidogo, nilisema sera ya kwanza ya uchumi wa bluu ya mwaka 2024, lakini pia tuna sera ya biashara ambayo kwa Kiingereza inaitwa National Trade Policy. Hii ni sera ilitoka mwaka 2003, lakini ikafanyiwa maboresho kidogo mwaka 2023. Sasa tunaposema uchumi wa bluu, hii ni moja ya biashara. Kuna biashara ambazo ziko ndani pale. Kuna usafirishaji, kuna export, mzigo unatoka kwenda nchi nyingine, na kuna import. Sisi tunapokea mizigo kutoka nchi nyingine. Kwa ni lazima tusome hata hii sera ya biashara, tuone serikali yetu inaweka vipaumbele vipi ikiwa uchumi wa bluu ni sehemu ya biashara nayo. Lakini pia kuna sera ya taifa ya uwezeshaji wa wananchi katika swala la uchumi. Hii sera ilikuwa ni ya mwaka 2024. Sasa hii sera imeongelea mambo mengi sana, kwa sababu katika tunapoongelea kumwezesha Mtanzania, kumwezesha mwananchi wa Tanzania, anawezeshwa katika mazingira mengi sana. Sasa unaweza ukaenda ukaipitia hii sera ukaona ni kwa namna gani wewe kama mwananchi serikali yako inafikiria kukuinua unavyotaka kufanya uwekezaji. Unavyotaka kufanya uwekezaji, serikali itakuwezeshaje? Kwa hiyo ni vizuri si tu ukiwa unataka kufanya uwekezaji katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya bahari, lakini hasa kama unataka kufanya uwekezaji katika sehemu nyingine, ni muhimu ukaipitia hii sera. Ninaamini itakupa mwanga. Na niseme mstari mmoja ambao mimi huwa unanitafakarisha sana, hauko uko kwenye mambo ya kibiblia, wanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa sijajua ni maarifa gani yalikuwa yanazungumziwa kwenye Biblia, lakini nikiangalia katika uwekezaji tunahitaji mtu uwe na taarifa sahihi za uwekezaji. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Kuwa na taarifa sahihi za uwekezaji ndiyo hatua ya kwanza ya uwekezaji endelevu. Ukiwa unafikiria kufanya uwekezaji ambao utakuwa na payback period au return on investment, samahani hizo nimetumia misemo ya kiuchumi, lakini ukawa una uwekezaji ambao unalipa, uwekezaji ambao unaweka pesa na pesa inarudi, basi unashauriwa kutafuta maarifa sahihi. Maarifa sahihi ni kwa kujua kwanza sera na mikakati ambayo nchi inasemea. Kwa hiyo hata wawekezaji wa nje wanataka kuja kuwekeza katika uchumi wa bluu, ni lazima wajue sehemu gani sisi kama Tanzania tunaweka nguvu zaidi. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna mazingira gani yanawezesha wananchi, kuna mazingira gani yanawekeza uwekezaji, kuna mikakati gani ambayo imepangwa ili kuweza hili jambo kukamilika la uwekezaji. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, lakini pia sera nyingine inaitwa sera ya utalii. Hii sera ya utalii ni ya mwaka 1999, na binafsi huwa nadhani nimeisoma ile sera, iko vizuri, lakini nadhani inahitaji maboresho kidogo, kwa sababu utalii wa baharini haujazungumziwa. Lakini sisi kama Tanzania tuna bahari, tuna maziwa ambayo yanafanya utalii, kuna shughuli za utalii zinazoendelea ndani yake. Kwa hiyo mimi nadhani kama kuna wadau mbalimbali wanahusika katika kutengeneza sera, ninatamani wanapofanya maboresho ya sera ya utalii ambayo ukiitaka utaipata katika tovuti inayosimamia masuala ya utalii. Hii sera nadhani inahitaji maboresho, hasa hasa nikiangalia kwenye eneo ambalo mimi nipo, uchumi wa bahari unahusisha utalii wa baharini. Tunasema kwa Kiingereza kwamba blue tourism is a part and parcel of blue economy. Kwa sasa ni muhimu tunavyozungumzia uchumi wa blue, tuna sera yake, lakini je, utalii wa bahari tunawezeshaje wananchi kuwekeza kufanya shughuli za utalii? Tuna visiwa vingi, tuna maeneo ambayo ya hifadhi baharini ni mengi, marine parks and reserves ziko nyingi. Je, Watanzania wale wa hali ya chini, nazungumzia zile small enterprises au hawa Local community, wale wananchi wa kawaida watawezaje kufanya uwekezaji pale? Kwa hili ni jambo ambalo nadhani inatakiwa kulizingatia kwa wale ambao wanatutungia sera au wanafanya maboresho ya sera. Tunatamani tusikie neno la serikali, tusikie misimamo ya serikali, hasa serikali ya Tanzania katika kuwawezesha watu ambao wanataka kufanya uwekezaji katika eneo la utalii kwa njia ya bahari. Tuna visiwa vingi sana, tuna maeneo mengi sana, na mimi nadhani bado hatujafanya ule uwekezaji ambao unastahili. Niseme story moja. Nilipata nafasi ya kusafiri kwenda nchi fulani miezi kama mitatu nyuma. Wanafanya mambo makubwa sana. Ukiangalia katika utunzaji wa mazingira, vivutio vya utalii ambavyo viko pale vinaendana na wale watu ambao wako pale, historia ya watu walioko pale. Lakini leo nadhani, sina uhakika, lakini ukaja ukaulizia historia ya watu ambao wanaishi mwambao wa pwani, Wazaramo na makabila mengine, je, tunapata wapi historia? Masuala ya utalii ni lazima uhusishe na utamaduni, kwa sababu utamaduni unaleta kionjo kipya au cha kipekee kwenye utalii. Sasa sisi kama Tanzania tunaweka vipi masuala ya utalii katika sasa ule kuhusisha utalii na ile tamaduni au historia ya watu wanaozunguka eneo ile? Tukienda Tanganyika, kuna makabila yako pale katika ziwa Tanganyika, yamekuwa pale, historia yao ilikuwaje? Kwa sababu tunaweza tukawa tunafikiria kwamba kufanya uwekezaji kwenye utalii kwa njia ya bahari ni kuhusu magorofa, ni muhimu ndiyo, ni kuhusu labda kujitangaza sana ndiyo, lakini ni lazima turudi tuangalie ni namna gani tunaweza tukaoanisha tamaduni na hii utalii wa baharini. Ni muhimu sana, watu wanaangalia zile upekee, na upekee unaupata katika utamaduni, unaupata katika historia ya eneo husika. Kwa nadhani mimi katika kutoa maoni yangu kama mdau, nimetoa maoni yangu binafsi. Nadhani hayo maoni yanaweza yakasaidia kuboresha sera zetu, hasa hasa hii sera ya utalii. Lakini pia ninaamini tunazidi kuendelea mbele, serikali inazidi kufanya vitu fulani, wananchi tunazidi kufanya vitu fulani, kwa pamoja tunakuwa tunajenga nyumba. Maanake tukisema tuiachie serikali peke yake, hamna kitu kitakachofanyika, kwa sababu wananchi ndio wawekezaji, wananchi ndio watekelezaji wa hizi sera na mikakati. Kwa hiyo serikali inatakiwa ifanye sehemu yake, na sisi kama wananchi pia, serikali inavyotuwekea sera, inavyofanya jitihada mbalimbali, inatakiwa tuwe wepesi kwenye kufanya utekelezaji, kwenye kufanya uwekezaji, kwenye kutafuta maarifa sahihi kabla ya kufanya uwekezaji wowote. Lakini mimi hapa nimejikita katika wale wanaotaka kufanya uwekezaji katika uchumi wa bluu. Lakini labda nizungumzie, tuna sera nyingine ambayo inaitwa Sera ya Taifa ya Mazingira. Hii ni sera ambayo ni ya mwaka 2021. Hii sera inazungumzia mazingira yote, inazungumzia mazingira ya nchi kavu, inazungumzia mazingira ya baharini. Lakini sasa mimi nilikuwa nimewiwa zaidi kuzungumzia mazingira ya baharini. Tunavyosoma hii sera, mazingira ni mengi, imeongelea mazingira mengi, vitu vingi sana, vipengele viko vingi, lakini sisi kama wadau wa bahari tunaangalia mazingira ya baharini. Na kama unakumbuka mwanzo nilisema kwamba shughuli hizi za uwekezaji katika uchumi wa bluu lazima zizingatie dhana ya utunzaji wa mazingira, kwa sababu sisi tumechukua mtazamo wa Umoja wa Ulaya ambayo kutunza mazingira ni sehemu ya uchumi wa bluu. Kwa hauwezi ukasema unataka uwekezaji bila kuzingatia mazingira, na ndio maana katika sera za msingi za kuzungumzia katika mambo ya uchumi wa bluu huwezi ukaacha sera ya mazingira, na pengine unaweza hii sera ikaja ikafanyiwa maboresho, lakini mpaka sasa inazungumzia jinsi ya kufanya usafi, jinsi ya kutunza mazingira ya bahari na nchi kavu. Inazungumzia ni namna gani shughuli zifanyike katika pwani, katika maziwa, ili kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa Yanabaki kuwa salama kwa vizazi vijavyo, kwa sababu sisi haya mazingira tumerithishwa. Mwalimu Nyerere na wenzake wamefanya jitihada, tumepata nchi kama nchi, tumepata uhuru, tumerithishwa nchi nzuri, tumerithishwa mazingira yakiwa safi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kutengeneza vipato, lakini si vipato tu, bali kutengeneza na njia ambayo kizazi kijacho, watoto wetu, vijana wetu au vitukuu vyetu vikija vinakuta mazingira yako safi. Na ndio maana tunazingatia utunzaji wa mazingira katika uchumi wa bluu. Kwa hii sera mtu itakiwa upitie, kwa sababu kuna maeneo ambayo utadhibitiwa, kuna maeneo ambayo utaruhusiwa, kuna baadhi ya taratibu ambazo unatakiwa kuzifuata. Hii na yenyewe ni ya muhimu sana. Lakini tuna sera ya taifa ya maendeleo ya vijana ambayo hii sera ilikuwa ni ya mwaka 2007, lakini mwaka 2024 imefanyiwa maboresho. Yaani kuna toleo la mwaka 2024, lakini sera kama sera ya maendeleo ya vijana ni ya mwaka 2007. Sasa hii sera imeongelea jinsi ambavyo namna vijana wanaweza kujihusisha kwenye mambo mbalimbali ya uwekezaji, kujihusisha kwenye fursa mbalimbali za uwekezaji. Sasa yamkini huko hapa kijana na unatamani kuifahamu uchumi wa bluu, mimi nakushauri usome hii sera uielewe. Utapata kujua habari za uwekezaji, utapata kujua vipaumbele vya serikali katika mambo ya uwekezaji, utapata kujua mikakati ya serikali katika kuinua vijana wa Tanzania, kwa sababu ni kweli ajira haziko, lakini je, unajua serikali ina misimamo gani, ina mipango gani, inaona nini, inapanga nini kwa vijana? Kwa ni muhimu sana kama vijana tukarijua hili jambo. Lakini pia ukienda katika tovuti ya TASAC utakutana na, sasa hii ni kanuni, sio sera tena, maana kuna tofauti kati ya sera, kanuni, miongozo na sheria. Hivyo vitu ni tofauti. Kwa sasa ukienda katika tovuti ya TASAC unaweza kukuta kwamba huu mwaka 2024 wametoa kanuni ambayo hii ni kanuni ya uwezeshaji wa usafiri kwa njia ya maji. Ukitaka kufahamu, unataka kufanya uwekezaji, pengine kumiliki chombo cha bahari, maana tayari pengine unaweza kusema mimi siwezi miliki boti, mimi siwezi miliki meli. Hapana, kuna watu ambao mimi nafahamu ni pengine wana pesa, ni matajiri, wanaweza kufanya uwekezaji katika bahari, lakini watajuaje? Wanahitajika kupata taarifa sahihi. Kama unataka kufanya uwekezaji kwenye usafiri wa njia ya maji ni kwa kutembelea tovuti ya TASAC, ambako mimi kama mdau ninaamini kanuni ambayo ameiweka pale, ambayo ni kanuni ya mwaka 2024 itakupa miongozo, lakini pia wameweka namba zao za simu, unaweza ukatafuta ukapewa miongozo mizuri zaidi. Kwa hiyo sasa, kama kuna mtu anafikiria anataka kuwekeza, maeneo ya kuwekeza ni mengi ndani ya uchumi wa bluu. Kuna vitabu vinavyoelezea mambo ya uchumi wa bluu ambavyo vimeandikwa na wataalamu mbalimbali wa nchi za nje, na kuna sera ambazo mimi kama hizi nawaambia hapa nimezipitia. Ninaona serikali ina mipango mingapi katika uchumi wa bluu. Kuna mipango mingi pengine katika sekta nyingine, lakini katika uchumi wa bluu mimi nimeona kuna mipango mingi zaidi. Lakini pia kuna, ukienda katika tovuti ya ofisi ya Waziri Mkuu utakutana na mwongozo wa taifa wa kukabiliana na shughuli haramu za baharini na maziwa makuu. Kuna shughuli za inaweza zikawa shughuli za kijasusi, kuna shughuli labda za wizi, uharamia. Sasa sisi kama nchi tuna mwongozo gani ambao utatuongoza kukabiliana? Manake shughuli kama hizi za bahari zinavutia watu kufanya vitendo vya halifu, kwa sababu mizigo mingi, shehena zenye thamani kubwa duniani zaidi ya 90% zinasafirishwa kwa njia ya bahari. Sasa je, sisi kama wataalamu tunalindwaje? Tunalindaje nchi yetu? Maanake tunaweza tukasema maziwa makuu hayajawa exposed katika mambo ya uhalifu kama ambavyo bahari imekuwa, kwa sababu bahari ni sehemu ambapo mtu toka nchi yoyote anaingia, lakini sasa toka nchi yoyote na kutoka sehemu yoyote, yani imekuwa ni rahisi, inahusisha mbadilishano wa watu kutoka katika mataifa mengi tofauti ambavyo na kwenye haya maziwa makuu. Je, nchi inatulindaje? Nchi yetu inatoa miongozo gani kuhakikisha kwamba taifa liko salama? Shughuli za usafirishaji kwa njia ya bahari ziko salama, shughuli zile za shipping operation katika nchi yetu ziko salama. Kuna huu mwongozo ambao umetolewa ambao ni msingi sana katika kuelewa Namna ambavyo mambo ya usalama yamezingatiwa. Lakini pia tuna mkakati huu sasa, sio mkakati wa Tanzania ila ni mkakati wa Umoja wa Afrika, African Union. Mwaka huu pia ndio mwaka ambao Umoja wa Mataifa ya Afrika, African Union AU. Nakumbuka nilikuwa naisoma hii shule ya msingi. Sasa wakati nasoma tulikuwa tujaambiwa kwamba wamewahi fanya tafiti za uchumi wa bluu, lakini mwaka huu ndo wao wamekuja na mikakati ya jinsi ya kuinua uchumi wa bluu katika bara la Afrika. Hii imetoka mwaka 2024. Kwa sasa unaweza ukaona kwamba hata Afrika ni kitu kipya, si tu kwa Afrika bali hata ulimwenguni, lakini sisi kama Tanzania tumekuja na namna yetu ambayo tunataka tufanye vitu. Kwa hiyo nadhani hivi vitu ambavyo nimevisema kwa uchache vinaweza vikakupa miongozo. Ninashukuru sana mmenisikiliza toka mwanzo na mpaka mwisho wa hiki kipindi. Ninaamini kwamba kwa kufahamu taarifa sahihi tutaweza kufanya uwekezaji sahihi katika uchumi wa bluu. Na pia sio swala la kusema tu taarifa sahihi, bali tumefahamu sera. Hizi ni miongoni mwa sera chache ambazo zinaambatana na dhana ya uchumi wa bluu, zinaambatana na uwekezaji wa uchumi wa bluu. Kwa hiyo nimezitolea maelezo mafupi kwa haraka haraka. Kwa hiyo wewe kama mtu unayetamani kufanya uwekezaji unaweza ukazisoma zaidi kuzielewa, lakini pia kama ni mwanafunzi unaweza ukasoma zaidi ukaelewa sehemu ambako unaweza kuja kufanya maboresho, sehemu ambapo unakuja uweza kufanya mapendekezo katika nchi. Na ukiangalia nchi yetu tunaelekea katika uchaguzi mkuu mwakani, mwaka 2025. Sisi kama wadau wa sekta ya bahari tunataka serikali tufanyie nini? Tunataka rais atakayekuja madarakani atufanyie nini? Tutaweza tu kusema ikiwa tutapitia sera, tutaweza kukosoa ikiwa tutapitia hizi sera. Kwa hiyo mimi nawasihi wenzangu wote tufuatilie sera, tufuatilie miongozo ili twende tuwe vyema zaidi katika uwekezaji, Tanzania yetu ikue kupitia uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ikapate kuchangia kwa kiwango kikubwa katika maendeleo ya nchi, katika lile pato la taifa. Mimi ninaamini sekta ya uchumi ya usafirishaji kwa njia ya bahari ambako ndani yake kuna uchumi wa bluu, tunaweza tukachangia kwa asilimia nyingi zaidi, kwa sababu ni sekta pana na ni sekta ambayo inakuwa kila siku, inahusisha vitu vingi. Mimi huwa napenda kusema kwamba ni sekta ambayo inahusisha mambo ya madini, mambo ya kilimo, mambo ya uvuvi, mambo ya utalii, mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo yanahusishwa hapo. Kwa hiyo sasa tunaweza tukawa tunaendelea kusoma na kufahamu zaidi, kutafuta maarifa sahihi. Na kuna sera ambazo zipo ambazo sijazitaja kulingana na muda. Kuna sera ya uwekezaji katika kina kikuu cha bahari, wanasema deep sea and open ocean. Sisi kama Tanzania tuna sera ambayo inatupa mwongozo tukitaka kufanya uwekezaji kwenye bahari kuu deep sea, ambayo hiyo haina mmiliki yoyote, na tukitaka kufanya maendeleo yoyote kule tunafanyaje? Tuna sera ambayo inatuongoza. Hiyo sera imetoka nadhani miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo tuendelee kusoma, nadhani tutaendelea kufuatilia zaidi na kujifunza zaidi, na kama kuna mtu atahitaji nakala basi atanitafuta. Jina langu ni Eliyusta Haule, liko katika mitandao yote ya kijamii. Ukihitaji nitakutumia nakala usome, na ukitaka tu unipe mawazo mapya zaidi katika mambo ya sera nitayapokea. Nashukuruni sana, mpaka wakati ujao, asanteni.